Katika jina la Yesu.
Next. How are you?
Fine.
You're fine? Do you know a woman called Salome?
Unamjua mwanamke anaitwa Salome?
Salome.
Yes.
Yes.
Who is Salome?
Ni ndugu yangu.
Salome ni nani?
Ni ndugu yako, right?
Yeah.
Yaani wewe unamuitaje Salome?
Yaani ni binamu yangu.
Binamu yako, your cousin.
Yes.
As you are coming like this, the Lord said pray.
Ulivyokuwa unakuja kama hivi, Bwana akasema omba na omba tena,
And pray again. Because I don't know what is happening,
kwa sababu sijui nini kinatokea, lakini nahitaji nikusaidie.
but I need to help you. The enemy is trying to, you are a woman of God also.
Wewe ni mwanamke mtu wa Mungu.
I don't know kama unajua. I see the calling of God.
Ninaona wito wa Mungu.
Ndio.
I see a calling of God. Naona wito wa Mungu.
Ninaona wito wa Mungu.
I see her
Ndio.
Ninamwona huyo akimtumikia Mungu.
serving God. I see the call of God. I see a ministry.
Ninaona wito wa Mungu. Ninaona huduma.
Yes.
I'm seeing you as a woman of God.
Yes.
Ninakuona wewe kama mtu wa Mungu.
You are hearing me?
Kabisa ni kweli.
Yes. Yes.
Ndio.
Yes. And I see Palokatesh.
Prophesy.
I see your star
Ninaona nyota yako ikiwa inajaribu kung'aa.
trying to shine. Inajaribu kung'aa.
It is trying to shine.
To serve God because there is a fire of God in you.
Kwa sababu uko moto wa Mungu ndani yako.
But I see battles from your family.
Lakini ninaona vita kutoka
Yes.
I see people are against the calling of God in your life.
kwenye familia yenu. Ninaona watu ambao wako kinyume na wito wa Mungu kwenye maisha yako.
And it's all about even a man.
Na inahusu mwanaume.
Are you married?
Yes.
Your husband.
Nimeolewa mwezi wa kwanza mwaka huu.
Mume wako.
Mwaka huu.
Yes.
I saw a battle.
Niliona vita.
Many people were not happy.
Watu wengi hawakufurahishwa.
Kabisa.
Many people did not like it.
Watu wengi hawakupenda.
Kabisa.
Many people wanted you not to get married.
Watu wengi hawakutaka wewe uolewe.
Lakini majira yalifika.
Kabisa.
But the seasons came.
Yes.
Na majira yalivyofika, Mungu akakufanya ufanye no matter what people are saying. Because muujiza wa ndoa ulishawahi kutokea kabla ya juzi and uliibiwa maishani mwako.
Yes.
Because I see women sitting down. Can I prophesy?
Prophesy.
Prophesy, Papa.
Ninaona wanawake wa kwenye familia wamekaa kikao.
I'm seeing women in your family having a meeting.
Ninamwona mmoja ambao wewe unamuita either mama mkubwa au shangazi.
One whom you call an auntie.
And I see somebody sitting down, a woman calling other women, a few other women, and they are trying to be an obstacle, kuzuia.
Na ninamwona mtu akikaa chini, mwanamke akiita wanawake wengine kadhaa, na wanajaribu kuwa kizuizi kwako.
And this is your father's side.
Na hii ni upande wa baba yako.
People did not like ulivyompa Yesu maisha yako, hawajapenda, yani hawapendi kuona progress ya maisha yako.
Watu wakupenda,
But I saw God
lakini nilimwona Mungu
arresting some of these women.
akiwateka baadhi ya wanawake hao.
Mmoja wa kinara mwongeaji kizuizi, mmoja wao anaitwa Salome. Do you know Salome?
Unamjua Salome?
Yes, ni ndugu yangu kabisa.
Salome doesn't like you. Do you know that? Hakupendi, hakufurahi.
Yaani ni mtu ambaye nilikuwa namsaidia kuna kipindi. Nikaa naisaidia ile familia. Baadaye nilivyokuja kugombana na yule mama yake nikaa nimeachana nao. Kwa nikabaki na
Aha, umeona nimekwambia mmoja ni kama mama au shangazi, something like that. Alafu anaitisha wanawake wengine, alafu mmoja tena anaitwa Salome. The mother called the daughter and some other woman. There were three of them.
Walikuwa watatu.
I saw wanaifunga nyota yako.
I'm seeing them binding your star.
Naomba mnirehemu wana wa Mungu, mimi naongea nayoyaona. Are you hearing me? Because even there is a Rehema.
Kwa sababu hata kuna Rehema.
Rehema. Kuna mtu anaitwa Rehema.
Ndio.
There is somebody called Rehema.
Yes. They are fighting you.
Wanapigana na wewe.
Battles from your mother's side and your upande wa baba mama kote kuna vita. And it's because ya nyota yako.
Kabisa.
Ni kwa sababu
Amen.
I see you carrying the star of the family.
ninaona umebeba nyota ya familia.
Na ninaona wanawake hawakupendi kwa sababu unaharibu mambo yao katika maombi yako.
Amina.
Umempa Yesu maisha yako. Sasa washirikina shirikina wadogo wadogo wa familia wanapata shida because kwao wao ili ukae na mwanaume lazima umloge. Umroge, umloge. Hallelujah. But wameona wivu na wanakupigana na wewe. Familia ya mwanamke ambaye anaitwa Salome, be careful with it.
It's a family that envies you.
Ni familia ambayo inakuonea wivu.
But I want to pray.
Lakini nataka niombe.
Wito wako utaonekana.
Amen.
Your call shall be seen.
Amen.
Mikono yako, neno la leo lilikuwa neno lako.
Amen.
Tonight's words was your word.
Mungu anataka kukutembelea ili akuinue.
I receive.
God wants to visit you so that he raises.
Ninaona wito wa Mungu juu ya huyu dada, huyu binti, na ninamwona Mungu akimpa mikono ambayo inafanyika baraka kwa watu wengi sana.
I receive. Amen.
Shida yako ni moja na ninataka nikueleze.
Your problem is one, and I want to explain.
Sioni mfuniko wa kiroho juu yako.
I'm not seeing a covering.
Sioni mlezi wa rohoni juu yako. You don't
Kabisa, kabisa.
I'm not.
have a spiritual father.
Yes, kabisa.
Hauna baba wa kiroho, ninajua.
I know.
Kwa sababu nilikuwepo kwenye madhabahu moja ambayo nilikuwa natumika.
Yes.
Ikaja ikatokea kitu nikawa nimeondoka ile madhabahu.
Yes.
Yani tulitofautiana katika kusimama madhabahuni. Kwa hiyo nikaona sitaki kugombana.
Yes.
Nikawa nimeenda madhabahu nyingine ambayo nikaanza kutumika. Nimefika pale karama yangu ikaonekana.
Yes.
Ili nisimame madhabahuni nikapewa kazi nyingine.
Yes.
Mimi ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo nikapewa kazi ya kufanya kazi ya yes.
Ya uandishi wa habari pale.
Nimefanya kazi ya habari, lakini kuna vitu tena Mungu akawa ananionyesha tofauti.
Ndio.
Ikabidi nilivyoanza kuona hivyo vitu ikabidi niondoke. Nikashindwa kuondoka, tayari nilikuwa nimeshavishwa pete. Ikabidi nituli, yes.
Pale. Aha.
Nikabidi niondoke hivyo hivyo, Mungu ananiambia niondoke. Nikaondoka. Nikaa tu naomba nyumbani.
Umefikaje hapa?
Hapa nimefika kwa sababu kuna mtu ambaye alikuwa ananikuta kule kwenye lile kanisa la kwanza nilipookokea.
Yes.
Yes, mimi ndo nilikuwa nawapokea watu pale.
Akakwambia kuhusu hapa.
Yule pale.
Where are you?
Ni rafiki yangu sana.
Where, lift up your hand.
It's coming back.
Ah. Ulimkaribisha. Ukamwambia karibu ibadani.
Nilimwambia toka mwaka jana aje kule Tangi Bovu.
Leo ni mara yako ya kwanza? No, mara yako ya kwanza. Ah, leo God is touching the first one. Eh? Okay. Let me anoint you.
Ngoja nikutie mafuta.
Sawa. And Mungu anaenda kuamsha vyote ambavyo familia, uchawi, madhabahu zote, whatever. This oil.
Mafuta haya.
Kwanza Mungu anakupa nguvu juu ya adui zako wote.
Amen.
God is giving you power over all your enemies.
I receive.
Alafu pili, Mungu anakuthibitisha na never doubt in your life.
And the second,
Haitokuwa tu kwenye kuimba na vitu kama hivyo, because I see you singing. The Lord says you are a woman of God. You will preach the good news.
Amen. I receive.
Receive it in the name of Jesus.
utahubiri.
Nyosha mkono, let's pray. Father, deliver in the mighty name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu, that spirit is living in.
Hiyo roho inakuachia. That spirit is coming out.
Hiyo roho inakuachia.
And the Lord is establishing you. Pray, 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 pray.
Na Bwana anakusimika.
Open your mouth, pray.
Omba.
Church, pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Prophet of God, pray.
Father, we pray in the name of Jesus.
Sahale gadaboshiate.
Zaleka pahadelekaya. Zakopa atila menkrahidakaya.
He is still Ebenezer.
Open your mouth. Yeye bado ni Ebeneza.
That says the Spirit of God.
Hivyo ndivyo asema Roho wa Mungu.
Macho yako ya rohoni yakawe wazi zaidi katika jina la Yesu.
Your spiritual eyes, let them be open.
Receive it.
Pokea.
I prophesy to everyone in this house.
Ninatabiri kwa ajili ya kila mtu ndani ya nyumba hii.
Are you receiving it?
Je, unapokea?
Wherever you are, I disconnect you from every evil person.
Mahali popote ulipo, ninakutenganisha mbali na kila mtu muovu.
Open your mouth and pray.
Fungua kinywa chako na uombe.
Niepushe na adui zangu, e Bwana, katika jina la Yesu.
Disconnect me from my enemies, O Lord.
Let us pray, let us pray, let us pray.
Tuombe, tuombe, tuombe.
Everybody pray.
Kila mtu omba.
Viewers pray.
Watazamaji ulimwenguni kote, ombeni.
Shadabakatili bakatayanos.
Viewers all over the world, open up your mouth and pray. Open up your mouth and pray. Lord, disconnect me from every evil person.
Burn among us. Burn among us.
Nitenge mbali na kila